Hey, karibu mme wangu. Basi mwenzo nimetoka huko nje kote na kutafuta hata sijakuona.
Nipita huko mtaani watu wanasema sijui wewe unafufua watu, umemfua nani?
Nafufua watu? Nafufua watu kivipi tena jamani? Kweli binadamu hawana dogo. Yaani pale ilikuwa hivi. Mimi nimefika pale wanasema eti oh, amekufa, amekufa. Nikasema jamani, mbona anakufa hivyo ghafla ghafla? Ikabidi sasa niingie kati kumwangalia huyo marehemu. Nafika pale namuamsha, we Zuchu amka. Akaamka kweli. Sasa sijui alikuwa anawaitia wenzie, sielewi tena.
Basi watu wa Mbeya wanaongea ongea ovyo tu, anasema oh, mke wako anafufua watu yule sijui nini. Kasema nyie acheni kumzushia maneno.
Mamisi, we Mamisi, sasa kitu gani unafanya kwenye chumba cha watoto hivi?
Nikanasikiliza anachoongea.
Kinachokuchekesha hapo ni nini sasa? Utabadilika lini wewe ha? Yaani unaenda kuchungulia kwenye chumba cha watoto, ghafla akatoka hapo wakakuona. Yaani kila siku unaleta vituko vipya, kila siku unaleta vitu vya ajabu visivyoeleweka. Unajua unanichosha. Mimi sipendi hizo tabia.